Habari za saizi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kivu Live TV. Leo mimi ndaongelea juu ya dossier yenye inaendelea kwa mtandao ya kijamii ya kusema kuwa FARDC, ba jeshi ya Clochard na bazalendo balifanya ubakaji na kuiba mambuzi Makobola kwa hospitali ya Mkubwa. Ile posti ilitokea mu groupe ya AFC M23 na bakakondane huo kusema kuwa bazalendo na jeshi ya FARDC ba clochard baliiba bakabaka bamama watoto wadogo, wakacha kitu hakiwezekani. Hakuna siku adui atatangazaga mazuri kwa adversaire wake. She Kongo tunajiaminia na saa hii bazalendo na FARDC biko msécurité à partir ya Makobola. Na Makobola tuko na habari na mafununu zinaendelea kuendelea mpaka saa hii za kusema ke FARDC kona ambia bazalendo batoke baende kalia mboko bachungie pale wakati nao babakie pale, lakini tetezi ziko ke ni ba M23 AFC bashapana franga ke bazalendo batoke pale na bakitoka bangalisi bataingia. Vita ni saa vile na ballon, vita ni sasa na ballon juu ballon unaweza shabikia sai Kasaido na détourner inakia kwenu mwenye mulipiga sai Kasaido wana détourner mwenye wanawapiga. Vita ni sasa na mapenzi. Unaanza kuwa unapendwaga sana, unapendewaga sana na bibi yako mwana bwana wako. Mimi siku mtaachana. Mtakuwa napitana kwa bila msisemeshanaki. Unaona? Ndio selo vita. Sasa tuache kuwa na critiquer population ya Congo, tuache kuwa na critiquer jeshi yetu. Population ya Congo tuko kuwa na critiquer sie peke. Kitu kindaanza tu annoncer mdeka 3K ya kusema ke hatuyashindwa vita, hatuyashindwa, tungali tutapigana, tungali tutaendelea na kupigana, mais tuache critique. Wazungu Wafaransa mimi siyasoma sana. Wafaransa wanakwambiaga macritique inutile haina akili sawa. Kila saa tuko naikala hapa kwa mtandao kwa ajili ya kusema tujadiliane, tuwaze moja mbili tatu juu ya kuangalia gisi gani Kongo inaenda, Kongo inarudia, Kongo inakuya, Kongo inafanya hiki. Bali lancer habari ke abiko tena Uvira, baisha kuwa Kiliba. Biko kusisi, kusikileri batu wana kusikileri kusisi kwa repora zamani ya nani ya Sikileri. Mebengine makwambia biko ku kanisa CEPAC, UTM CEPAC Kabulimbo, wanayua Kiliba wanayua, nikisema Kabulimbo wanaelewa kwenye niko nasema. Bako Kabulimbo. Ndio tunaonyesha nini? Geretu shepe kushepeke. Ndio tunaenda kujionyesha kitu tunaenda shindo. Juu mkadri tukwenda na lancer mahabari, mais hatuna precision ya mahabari kwa. FARDC kwa napenda izibule Kiliba. Na ikizibula Kiliba, isizibule ingine fasi izibule kusisi. Kwa reporo ya zamani ya Skleri. Vita sai deja tuko chona mkono wetu, ça fait une semaine. Ilikuwa kwa mikono yetu. FARDC na nani, FARDC na wazalendo wanapiga kabisa, wanaenda mpaka ku base Kalundu. Mekasado wanapigwa, wanarudia, wanaisha Katongo Kigongo. Me leo nini inatuma wanarudia mpaka kule? Tusisahau kama Uvira nayo ilikuwa tombe hivyo hivyo. Mublaki. Katogota wanapigana, wanapigana, sie wote tukalansi, wow, victoire, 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 victoire. Mwisho wa siku tukasikia pu biko Luvungi, pu biko fasi fulani, pu biko fasi fulani. Benye gouverneur wa Kalemi ama benye ba militaire ya Kalemi biko nafanya kwa juu ya kufanya wale wa militaire walitoka huko wawasambishe juu ni walikimbiaka. Mimi niko ni vya bien. Na gouverneur wa Kalemi ajikaze afunge manani ma entrée yote. Asipasku ya entrée yote ile na sortie. Juu bila vile tujiangalie mzuri, hakuna pays yenye inatupenda. Hakuna pays yenye inatupenda. Hakuna pays yenye inatupenda. Benye balifanya jana au balifanya juzi ni benye banturudishia machungu yenye tulikuwa nayo. Tukumbuke kama Makobola le 31, le 30 décembre 1998 baliuaka au moins 702 personnes. Balibakwa, baliibwa na bakakufa. Leo tena vile vile vitu tena vinaturudilia. Ni roho inatuluma bagra, ni roho inakuwa tuluma kuona pays yetu inaenda hivi.
Bajirani, mko na watu bujirani, sio ujirani bwema, ni ujirani ya ubaya. Bacha Makobola, tuko pamoja, ba mama yetu, ba dada yetu balibakiwa mahopitali, pole sana. Na mimi nashikia sio tu Makobola, na Bunia walifanya vile, Butembo walifanya vile. Ni banani? Tusidanganyishi FARDC tu na tusidanganyishi wazalendo wetu. Hata kama ba FARDC piko ba traître, hata kama mo wazalendo piko ba traître, mais tusibadanganyishi. Hapo sifanye ile hali. Nike rebelle iko natumikisha akili ya kawambi kutushinda ama piko nini niko naendelea juu. Tunafunga mwaka. Mwezi wa pili. Mwezi wa pili hapa tunafunga mwaka, tuko mwa hii hali ya wasiwasi. Mwezi wa pili tunafunga mwaka, watu wapande Bukavu kwa hali normal. Sasa bana lancer CEPGL Uvira iko mu 15,000 francs. Hivi ndakia viongelea baadaye, mimi tuongee kwanza kwa juu ya Makobola. Eske unaona hivi vitu kabisa viko vitu ni vinyi viko na akili sawa? Ni vitu vinaendana kabisa na hali yenye tuko kwema. Ningependa tukua saidiana kwa makomantere. Juu makomantere zinasaidiaga mtu kuwaza nini ya kufanya. Makomantere zinasaidiaga mtu kuwaza nini ya kufanya. Twende sasa kwa juu ya Goma, tuingie Goma. Goma bana lancer le 2 janvier, itakuwa ni vendredi. Bana lancer kusema watafanya maandamano. Yefo hawa bajamaa batoke. Ba oncle batoke. Na waza mnasoma pale kizazi cha ZRDC cha tangaza maandamano ya amani tariki 22. Sio maandamano kwa juu ya hawa wajamaa wakia, hawa jamaa watoke. Na Goma wanalomba Uvira, wanalomba suti ya Uvira na suti ya Bukavu. Nafasi tu yenyewe M23 iko. Na suti ya Kongo mzima. Sasa niliposti photo ama sasa niliposti video, piko deja ma commentaire ko pale baliambia baliatakia ufie wende wa kwanza barabara wa kupiga masasi, fanye hiki fanye hiki fanye hiki, ilionyesha kipiko wa Kongole wa mwabe yenye habataki yali. Tujiulize swali yenye itakuumiza itanumiza. Wewe mwenye una lancer le mot kusema mwenzako aende njoo kuwa wa kwanza kulala mu bulongo. Je, wewe utalala mu bulongo? Goma kulancer hii activité ikuwe le 2, kutukumbuke kama le 2 njo journée yenye Mamadou Ndala alikufaka. Alikuwa anapigania Kongo yetu, na alikuwa anapigania, alikuwa fukuza ba jamaa ba M23 wakati ya Bosco Ntaganda banani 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 alikuwa bafukuza. Sasa leo panakia M23 ya Nangaa, Goma iko na ikala njo Goma, na Goma njo inaanza comme siège hapa mkuu. Pourquoi Bukavu tusiwasaidie? Pourquoi Uvira tusiwasaidie? Na kwa nini fasi yote kwenye panabaniwa na M23 tusiwasaidie kwa maandamano? Na tuache unafiki. Edingo msanii wa Goma Beni aliimba uzalendo inakuwa business. Presida wetu kazi yake ni hivi ni hivi, sitasema. Nchi yetu inakuwa ni ya makoro. Ndabatilia video ya hapa wafie. Gisi walilia amani na wanapenda amani. Gra ukisikia hata na utalumia. Roho yako itakuluma. Acha mtilie kwa video uisikie.
Sie population ya Goma, sie génération Z, Gen Z, tunawaomba le 2 janvier 2026 kuwa tuna marche, qu'il pleut, qu'il neige, tutagrève mpaka tuhakikishe M23 imeenda kwao. Kwa juu le 2 janvier njo date yenye Mamadou Ndala Mustafa alikufaka ndani na iko na libérer hii inji yetu. Alors sie sa vile génération Z, sa vile vijana wa suja wa Kongomani, tunaomba le 2 janvier 2026 kuwa tuna marche, qu'il pleut, qu'il neige, tutagrève mpaka tuhakikishe M23 imeenda kwao. Si
Na watu wanasikia malalamiko ya ufio mwanzo mpaka mwisho. Banalilia FARDC rudie na bazalendo warudie Mgoma. Mkuu wa majeshi iko Kalemie déjà na iko nafanya mauchunguzi yake na anaendelea kufanya mauchunguzi yake juu ya kujua jinsi gani ya kufanya. Twende juu ya ba M23 benye biko nafanya Uvira. Kisha ujiulize we mtu wa Uvira. Eske hivi vitu unaweza visouhaiter viendelee mu Uvira? M23 saa hizi ina lancer que iko na besoin, haina besoin, bati ina lancer njo taarifa wa mpya. Juu CEPGL ilikuwa kama $10, saa hii CEPGL inakuwa kama $5, mo 15,000 francs na 3000, maana 18,000 unakuwa na CEPGL. Inasema tenali inakuwa ni $25. Inasema Autorisation kama ya transfert kama ya mtoto, mkienda anatembea na mtoto ni $15, ni 15,000 francs. Maki vitu yote inashusha bei. Tujuze eske ile CPGL wewe utenda na ugo utapanda na unani Burundi hiyo tena ile utaenda nao Tanzania, document gani nyibale bata délivrer utatembea nayo kama utabanio? Document gani bale bata délivrer wewe utatembea nayo kama utabanio? Mais huyu mimi natia hapa sura yake na yeye mnamjua sana, Mwiva Godefroid. Mnamjua sana. Mzee Mwiva alicommenter akasema ni bien peuple congolais, sie ba sauveur tunakuya ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Si ujinga kile. Grave ujinga kile alifanya. Ni kitu kimoja kupumbafu tena kipumbafu kimoja kenye alifanya na yeye hawezi hata jielewa. Anafika Sange Ndunda, anajipublia anasema mimi niko Ndunda déjà na hivi niko apandisha watu Sange baende ishi na amani, baangalie kisi ya kuishi, bale watoto na tuwapatie makazi. Wewe unashabikia piko bakongomani wao walishabikia, wow, CPG inashuka bei. CPG gani utaendaga nao wapi? Kama CPG ya kupandisha tu Bukavu kupita mnjia ya go ya nani ya Rwanda. Tukaambia kwanza ukweli jamaa. Mimi sitakuwa leo na vya mingi vya kusema. Sina vya mingi vya kusema. Juru na nilume wewe nikikumbuke vya jana bigisu balibaka watu niko pita nasikia roho na niluma. Sitakuwa na vya mingi vya kusema, lakini napenda commentaire yako ikuwe ya maana sana. Mkumbuke kama leo njo page yetu ya Facebook ilieneza, page yetu ya Facebook leo ilieneza 10,000 personnes bana tukwa tu suivre kwa Facebook, na tunasema merci sana kwa watu wa Facebook banakuwa tu suivre, vile vile watu wa pa YouTube banaendelea kutufuatilia kwa Facebook, ma site platform yetu yote banatufuatiliaka. Tunasema vraiment merci, grand merci sana, na muendelee kutufuatilia na muendelee kutukosoa. Hii kesho tunaanza mwaka na mwaka hii tunaanza, tunapenda kia mtukosoe nini yenye mliona ni kibaya na nini nyingine yenye mliona ni kizuri kitu tunapaswa tuendeleshe, lakini tupigane na hii hali yenye inaendelea kubaka ba mama yetu, kubaka wa dada yetu na kubaka ba bibi yetu na kuiba mali zetu, kisha wanasema kama ni bako.